22. Matendo ya Mitume 23. Ndani yetu ni ndogo, kwa hiyo hivyo hivyo tunaitumia kwa neema ya Mungu. Matendo ya Mitume 23 12 mpaka 22, si ndio? 12 mpaka 22. Tumepata? Naomba nisome. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Zaidi ya watu wangapi?
40.
40. Nao wakaenda kwa wakuu na wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumua kabla hajakaribia. Tu tayari kumua kabla hajakaribia. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Paulo akamwita akida mmoja akasema, mchukueni kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu. Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia Paulo, yule mfungwa aliniita ataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukuambia. Yule jemedari akamshika mkono akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu? Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi. Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wamemwotea, wamejifunga kwa kiapo, wasile wala wasinywe hata watakapomuua. Nao sasa wako tayari wakitazamia ahadi kwako. Basi yule jemedari akamwacha kijana aende zake, akamwagiza, usimwambie mtu awaye yote ya kwamba umeniarifu haya. Amen. Hawa ni watu wengine, nimesema wanainuliwa watu wasiofaa ili kukuchonganisha au kukuvurugia kwa ndugu, jamaa na marafiki, au kukuondoa au kukuua kabisa. Sasa angalia hawa watu wameapiana tena wakafunga na kifungo kwamba hawatakula hawatakunywa mpaka wamue nani? Wamue nani? Sasa hebu fikiria, Paulo aliwakosea nini? Paulo alikuwa na kosa gani? Hakuwa na kosa lolote, hakuwa na hatia yote. Lakini angalia hao watu tu kwa chuki, chuki walionayo, wanasema hatutakula, hatutakunywa mpaka tuhakikishe Paulo tumefanyaje? Tumemuondoa. Nimesema kuna watu wamejiapiza kwa ajili yako, wanasema tuone kama atafanikiwa, kama atafanikiwa, labda mimi sikutoka kwetu, labda mimi sikuaga kwetu, labda mimi sijui, labda mimi sijui, labda mimi sijui. Wanajiapiza, na bahati mbaya rafiki zako wamekuletea na wewe umeapuuzia. Sikiliza, yuko Mungu ambaye akipokea hiyo taarifa hawezi kunyamaza kimya, lazima aende akaitendee kazi, lazima aende akakupiganie, lazima aende akasitishe mpango wao. Huu mpango wao ndugu ulisitishwa, wao wanasubiria, wanasema wao mlete, sisi kabla kwamba nyie kuna kitu mnataka kujua habari zake zaidi, sisi tutampotea kabla hajafika kwenu. Sisi tumevunja shingo nka, tumemaliza. Nyie tuachieni, nyie tu ombeni aletwe, ombeni afanyeje?
Amen.
Sikiliza, ole wao waliopatana ili wakuteketeze. Kabla hawajakuteketeza wewe, wao wanateketea. Kabla hawajaharibu mambo yako, ya kwao yataharibika. Kabla hawajatimiza mpango wao, kabla hawajatimiza mpango wao, huo mpango wao mbaya wanaopanga, kabla haujatimia, oh, wao wameteketea wote, wao wameangamia wote. Sema amen.
Wanasema tusile chochote, hatutaonja chochote. Lengo letu ni tumtie Paulo kwenye mkono. Tukishamtia mkononi tu tumemmaliza. Wewe unafikiri ni kila madhabahu wanakoenda ni madhabahu ya kimungu? Nyingine ni madhabahu za giza, za kuharibu maisha ya watu. Na ni Wakristo kabisa, wanaitwa Yohana, wanaitwa Jennifer, wanaitwa Magdalena, wanaitwa Mariamu, wanaitwa majina mazuri matakatifu, wanaitwa hayo majina, lakini ndio hao hao wanaokusagia meno, ndio hao hao wamejiapiza, wanasema tuone kama wanasema sisi kesho kutakapokucha, wewe mleteni, alafu mkishamleta sisi tunajua cha kufanya. Hata toka waambie wapeleke, wasipeleke, wavizie, wasivizie, waendelee kuvizia, watabaki hapo hapo, watabaki hapo. Wala wakati wanavizia wanasubiria Paulo alete. Sasa ukishuka huko chini utaona yule ndugu usiku kwa usiku akamtoa Paulo akampeleka mji mwingine, akamwambia askari, nyie peni support huyu, pelekeni sehemu nyingine. Majamaa amesubiria pale, Paulo ataletwa, ataletwa, analetwa, analetwa. Kumekucha asubuhi, wakati wanapeleka jina, wasipeleke jina lako, wapeleke jina lao. Wakati wanapeleka jina lako kwa waganga, wasipeleke jina lako, wapeleke la kwao. Wakati wanapeleka majina ya kichawi ili kwenda kuloga, wasiloge la kwako, wakaloge la kwao. Hata kama walikuwa wamekusudia kwenda kupeleka, kuna mtu mwingine anakuuliza hivi, mama yako anaitwa nani? Sikuna hiyo. Yeye kusikia mtu anauliza jina la mama yako. Kwa nini aulize jina la mama yako? Anatafuta nini? Maanake anajua tumbo lililokulaza. Ndio maana anauliza jina la mama. Ni wajinga. Lakini siku hizi wameenda mbali zaidi. Wanaenda anatuma, wanaenda mganga au mchawi, wanakuletea tu vitu unavyoona nyumbani kwako, unatembea ni mijusi, panya, nini. Unaona kama vitu vya kawaida. Kumbe mzee hivyo ndio vinakutafuna mchana na usiku. Usiku kicha, usiku kishaingia mzee ni kupigana tu. Kuna mama mmoja nilienda kwake. Kuna mwana dada anavyolia. Yeye anasema ni miguu inauma, miguu inauma. Lakini mume wake alikufa kwa sukari. Alikuwa ni mtu mkubwa mwenye cheo kikubwa kwenye nchi. Sasa angalia yule mama anatafunwa. Anasema wakati tunaomba yale mapepo anasema nini? Kuna kitu chumbani kwake anasikiaga sauti ya mjusi. Chi chi chi, unajua mjusi vile mjusi kafiri. Vinalia chi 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 chi. Anajua ni mjusi kafiri. Anasema wala sio mjusi kafiri, ni sisi. Sisi ndio tulimtafuna mume wake. Sasa ni zamu yake. Tulikula mume wake, sasa ni zamu yake. Fikiria. Mama alikuwa na ng'ombe zaidi ya 10. Ameuza zote. Amebakiza hapo aka na akakamuliwa. Na kenyewe alikuwa na vishia auze. Alikuwa na kiwanda nyumbani kwake kimefilisika. Kisa hiyo roho. Alafu angalia, ameanza kukamatwa, yuko Moshi, alishaenda mzika, ikatokea msiba mwingine ameenda. Na yule mama wala sio huko, ni huko kusini. Aliolewa kwa wao Wachaga. Kwa hiyo angalia mateso anayopata. Alianza tu kama anatapika na kuharisha, anatapika na kuharisha. Aliporudi akaenda akachoma, akamwambia Mungu naomba tu ufunge. Angalia, ambia Mungu naomba tu ufunge ili tumbo nifike Dodoma. Mungu akafunga kweli. Alipofika imefunguliwa. Jioni amekaa kwenye nani? Amekaa kwenye kiti hivi, viti vya plastiki hivi. Amefika watoto wakaenda wakampokea pale chuo cha mipango. Kwake ni karibia na pale chuo cha mipango. Naingia ndani tu kidogo. Ambia walipomkalisha hapo kwenye kiti, ndio amemkalisha. Ndio amemkalisha. Hainuki tena. Saa moja imefika, mbuzi na mama, mama. Jamani, hebu nendeni mkamwangalie mama pale. Mama, mama, mama. He. Kimbiza Benjamin Mkapa. Pima, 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 hamna kitu. Lakini mama mzee ndio hivyo. Labda amepigwa na stroke, tujaribu kupambana na stroke, hamna cha stroke wala mama yake stroke.
Hatutakula, hatuta kunywa. Sijui wamejiapiza juu yako, sijui wamejiapiza nini, mimi sijui. Ila katika hii madhabahu, kila nyapo, kila walichojiapiza katika ulimwengu wa roho leo tunakiondoa na tunarudisha juu, tunarudisha juu Yuko rafiki yangu mmoja hivi engineer, alikuwa pandishwa, pandishwa.
Juu yao.
Sasa siku moja yeye akawa bosi, akawapangia vijana kazi, apangia. Sasa kuna na mtu mzima mmoja amewapangia kazi, nendeni mkafanye. Hela wakaingiziwa kama milioni 100 na kitu. Wale jamaa wakagonga hapo milioni 170, wakagonga hapo milioni 75, wako watatu. Kwa hiyo ni kama wastani wa 25 25 wamegawana. Sasa yule ndugu ghafla akahamishwa. Alipohamishwa akamwambia, jamani, mimi nimehamishwa na nilikuwa nitoe ripoti, maanake mimi nimepandishwa. Alipandishwa cheo kutoka hapa kapelekwa sehemu nyingine, kupandishwa. Sasa akamwambia, jamani, naomba nataka niandike ile ripoti, sio kwamba nani taarifa sina, kumbukumbu zote hata nikiingia kwenye mtandao nazipata, lakini nataka mniletee taarifa ya utendaji, nyinyi mliokuwa site, leteni. Wakaanza kumpiga chenga hivi mzee, kumbe wameshakula zile hela, na bahati mbaya hata kwenye kula hajapeleka hata nyumbani kwao, wameenda kufanyia starehe. Basi ni jamaa amehangaika nao, amehangaika nao, akamwambia basi mimi nawapeleka jinsi mlivyo. Akapeleka ile taarifa jinsi ilivyo, kuja kuchunguzwa, ikagundulika wameshakula. Lakini sasa wakati huo wameshaenda kwa mganga, ionekane kana kwamba huyu ndiye aliyekula. Akamwambia tutajua. Angalia watu wanavyojua kutengeneza mambo, wale wao, alafu waje wakugeuzie wewe ndio umekula. Injinia yaani unageuziwa wewe, bosi ndio umekula. Yule jamaa akasema hamna shida. Wakaenda, wameenda Kondoa, hapa Kondoa. Yule jamaa mara sasa yeye ndio anatakiwa apigwe. Ile ngoma ikaenda ikaanguka kwa mke. Kwanza mdogo wake alifanyiwa operation ya kijinga, maanake alisikika tu tumbo linauma, tumbo linauma, wakapeleka dispensary hivi nani, vituo vya afya mtaani, wakapima wakasema, acha hatuoni kitu, ila kwa hili tumbo, hebu jaribuni kukimbiza Benjamin Mkapa. Ndugu amekimbizwa, amefikishwa Benjamin Mkapa, madaktari wanasema utumbo umejikunja, wamepasua kuanzia, alafu hawakupasua kidogo, bado wamepasua kidogo, wamepasua kuanzia hapa juu, sio ya kawaida, kuanzia hapa juu mpaka hapa chini ya kitovu. Mzee amechanwa, unajua amechanwa mpaka madaktari wenyewe wanasema nini hapo, ameingia ndani, utumbo uko safi, uko safi. Wakashona tena, dogo analia, jamani, wamenipiga kidonda, wamepiga kidonda, sasa mimi nitaishije? Tayari ijakaa sawa, mzee mke miguu, mzee kama anaja analemaa, hainuki hapo chini. Jamaa akafunga safari akaja, peleka hospitali, pima pima, mwanamke hainuki hapo chini. Akaniita akaniambia, mtumishi, hebu njoo, sijui kitu gani kimeingia nyumbani kwangu na mimi nashindwa kuelewa. Tukaenda tukapiga maombi. Wakati tukapiga maombi, yale matataka anasema, sisi sikiliza, shida yetu sio huyu, shida yetu sio mke wake, wala tuliacha, tulijaribu mdogo wake yule pale ilikuwa ni majaribio. Shida yetu ni yeye, shida yetu ni yeye. Kwa nini? Kwa sababu ametuharibia kazini.